Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na Dayosisi ya Tanga Maimbo Mndolwa amepongeza jitihada za waumini wa Kanisa Anglikana Daluni Dinari ya Kigongoi Dayosisi ya Tanga kwa kushiriki kikamilifu ujenzi wa kanisa jipya ambalo lipo mbioni kukamilika.
Lakini pia niwashukuru sana kwaya ya Mtili
So I give thanks to the choir of Mtili
pamoja na Tongoi, Zimbiri, Kigongoi.
and Tongoi, Zimbiri, Kigong.
Akizungumza kwenye misa takatifu iliyofanyika kanisani hapo Februari 5 mwaka huu 2023 akiwa na wageni kutoka nchini Korea Kusini na Zambia, Askofu Mndolwa amesema watu wa Daluni wakiwemo wa dini ya Kiislamu wameshiriki kikamilifu kufanikisha ujenzi huo.
Lakini alipokuja hapa mwinjilisti na katekista Father Abihudi Shemweta,
And when he came, Abihudi, the catechist and evangelist, Abihudi Shemweta, when he came back from the college,
tukimtoa kutoka chuoni St. Mark's, tulimleta hapa ili aanzishe mtaa huu,
he came here to start this.
akakusanya waumini wa imani ya Kiislamu,
He collected many people from Muslims even.
na watu hao ndio wa kwanza kuleta hapa tani 6 za mawe,
Those people were the one brought here 6 tons.
na hao wakatusaidia kupata sehemu nyingine ya ardhi kuongeza kidogo.
And the very same people, they found another place. So they...
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwalaumu wale wanaowashutumu Waislamu na kuona kama ni watoto wa mama mdogo.
Let me take this opportunity to blame those who are complaining about the Muslims.
Wewe ndiye mtoto wa mama mdogo
Akizungumza kwa niaba ya ugeni kutoka nchini Korea Kusini ambao wamewezesha sehemu ya ujenzi wa kanisa Anglikana Daluni, Kasisi Titus amesema Tanzania imejaliwa watu wenye upendo, amani na ukarimu, huku akipongeza hatua za ujenzi wa kanisa hilo.
On behalf of my parish church, St. Mary and St.
Kwa niaba ya kanisa langu
John, I bring warm greetings to you all.
naleta shukrani nyingi kwenu wote.
I would like to tell you what I have felt over the past few days.
Nataka niwaeleze kitu ambacho nilikihisi katika moyo wangu kwa hizi siku chache.
Tanzanians are hospitable.
Watanzania ni watu wakarimu, waungwana, wakarimu.
Tanzania is a beautiful country.
Tanzania ni nchi nzuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa upande wake, Askofu Derrick Kamukwamba kutoka kanisa Anglikana nchini Zambia aliambatana na mkewe licha ya kufurahi uwepo wao nchini Tanzania, amesema
Who are waiting for the Lord's return,
ambao mnasubiri kurudi kwa Kristo mara ya pili.
be patient,
Vumilieni
like a farmer who waits until the autumn for his precious harvest to ripen.
kama vile mkulima anayehangaika na mavuno, anayehangaika kwa kulima anavyovumilia kusubiria mavuno yawe tayari kwa mavuno.
So we are urged to be patient.
Kwa hiyo tunaagizwa hapa tuvumilie.
Now, as we live, what is our attitude towards life?
Lakini kama ambavyo tunaendelea kuishi, lazima kujiuliza sisi tunatamani kuwaje kwenye maisha.
This is where the gospel comes in.
Na hapo ndipo injili inapoingia katikati.
wakiwa katika Dayosisi ya Tanga, wageni hao wakiongozwa na katibu mkuu wa Dayosisi Canon Charles Mbukuzi wametembelea ujenzi wa kanisa la Daluni, hospitali ya Mtakatifu Augustino Muheza na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Muheza Hospice Care. Aidha, wamefika katika taasisi ya afya na sayansi shirikishi ya Mtakatifu Augustino Samias, kanisa la kihistoria Magila Msalabani na mitaa ya kanisa Anglikana jiji la Tanga. Kutoka katika kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Tanga, mimi ni Michael Luoga.